Unajua wahenga wanasema kuoa ni wajibu, kuzaa ni majaliwa. Hiyo ni si mimi, ni wahenga wanasema. Lakini mara nyingi anayeoa anatarajia kupata watoto. Watoto ndio wanaoonyesha mafanikio ya ndoa iliyofanyika, na anayekosa mtoto huwa anajisikia vibaya. Kwa hiyo sisi mpaka unaona tunatafuta mwalimu ama walimu wenye uzoefu ni kwa sababu tunahitaji tuwe na matokeo makubwa, tunataka tu deliver, watu waone. Kwa hiyo matarajio ya kuwa na kocha wetu Abdi Hamid ni kwamba atakinoa kikosi chetu ili kiweze kuleta ushindani kwenye ligi ijayo. Ninyi wote ni mashahidi, KMC imeshawahi kuwa kwenye top 4 kwenye ligi Tanzania hapa, lakini tumeanguka mpaka tukajikuta tunataka kushuka daraja. Sasa tusingependa turudi huko, ndio maana tumeleta mwalimu. Tuna hakika mwalimu huyu ni mtu mwenye uweledi, CV yake ni kubwa, na kwa kasi ya sasa ambapo tunataka tujitahidi kuimarisha mchezo, kuwa na vijana zaidi kwenye timu zetu, huyu ni kocha kijana kama unavyomuona, na kijana siku zote anapofanya kazi huwa anataka awe na matokeo makubwa. Kwa hiyo mategemeo yangu kocha Abdi Hamid atakuwa na matokeo makubwa ndani ya KMcfc.
Malengo labda ya KMC wao ni kukaa nafasi gani kwenye ligi? Malengo ya KMC.
Unaweza ukasema nataka kuzaa watoto watano ukajaliwa mmoja. Kwa hiyo nimekuambia malengo yetu ni ushindi. Upo hapo? Wewe yoyote anayeingia kwenye mashindano, anayefanya mtihani anataka kufaulu. Unasoma sana ili ufaulu, na sisi tunahangaika ili tufaulu. Kwa hiyo malengo yetu ni kutoa ushindani na kushinda kwenye ligi. Sio tu kwamba mzoee kila mwaka Yanga Simba Yanga Simba, hapana. Tunataka na watu wengine tofauti na wale ambao wanavutana vutana tu kila wakati. Dada,
Naitwa Zebitina. Kwa nini mmemchagua Moalin? Swali la pili ni tupo katika wakati wa usajili. Usajili wenu mpaka sasa hivi unakwendaje?
Kwa nini tumemchagua huyu? Ujana ni sifa. Sifa ya kwanza ni ujana wake. Sawa sawa. Sifa ya pili ni ana uweledi katika soka. Tumejaribu kupitia CV. Tumeridhika kwanza na umri wake. Kwa hiyo akikaa na vijana anaweza akawatengeneza vijana vile sisi tunavyotaka. Lakini sifa ya pili ni CV yake, ana CV nzuri katika mchezo. Lakini ninyi ambao mko hapa mmeshamuona, amewahi kukifundisha kikosi cha Azam. Chukulieni alipofanya kazi na Azam alikuwaje? Alikuwa ni kocha mzuri sana. Aliondoka mara moja na akarudi. Kwa hiyo sisi tumeona badala ya kurudi tena Azam, na kwa kuwa tayari Azam ana kocha mwingine, tumeona ile hazina ambayo Azam walikuwa nayo, wacha sasa tuichukue KMC tuweze kuifanyia kazi na itoe matokeo makubwa. Kuhusu usajili, mimi nadhani sasa umeshaona kuna kocha. Ndani ya muda mfupi ujao utasikia tumewasajili kina nani na wanakwendaje katika kupigania timu yetu kwenye msimu ujao. Ndio maana nimesema baada ya kuwa na kocha huyu tutawajulisha sasa lini tunakwenda kwenye pre-season, na muda sio mrefu. Tunajua timu nyingine wameshasafiri, wengine mikoani, wengine ndani nje ya nchi, na sisi tutawaeleza tunakwenda wapi kwenye pre-season. Tumesaini naye mkataba wa mwaka mmoja, kwa maana msimu wote wa 2023-24 tutakuwa na ndugu yetu Abdi Hamid Moalin.